Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote pale ulipo, naitwa Hamis Tembo, mtangazaji wa IbnBatuta TV. Nikukaribishe katika kufuatilia safari za mahujaji ambao wanasafiri leo kwa ajili ya kuelekea nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra, ambapo hili ni kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutarudi hapa nchini au mahujaji watarudi hapa nchini katika yale masiku ya mwisho kabisa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutapata kusikia mahujaji hawa ni namna gani wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii na wanajisikiaje kusafiri, na vile vile kwa nini wameichagua IbnBatuta Tours Limited ndio iwasafirishe. Yote haya ni kuhakikisha tunakusogezea taarifa hizi ili uifahamu IbnBatuta na shughuli zake ambazo zinafanywa hapa nchini Tanzania. Hivyo basi, mtazamaji, ni kukaribisha moja kwa moja katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam. Kama nilivyosema, mimi ni Hamis Tembo, karibu ufuatilie yale ambayo tunakuletea katika safari hii ya mahujaji, na tukianzia hapa tutakwenda Saudi Arabia mpaka tutakaporejea. Karibu sana.
Kwa jina mimi naitwa Muhammad Hassan Ali, ni mkurugenzi wa taasisi ya IbnBatuta ambayo inajishughulisha na masuala ya kuwapeleka Watanzania hija na vile vile umra. Alhamdulillah, ofisi zetu zipo mtaa wa Livingstone na Pemba, Kariakoo, katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kwanza kujitambulisha, hii taasisi ina watu ambao ni wazoefu wa siku nyingi katika masuala ya hija na umra, na alhamdulillah kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, hivi sasa hivi tupo katika viwanja vya ndege cha Dar es Salaam, na hivi sasa hivi tunaelekea kwa ajili ya umra ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasatan siku 10 za mwisho. Na umra ya Ramadhani kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ina fadhila ya hija na ni fursa nzito ambayo watu wote Waislamu wote wanatakiwa ichukue. Na hasatan habari njema ni kwamba ndege ya Saudi Airlines imeanza sasa hivi. Kwa hivyo hii inamaanisha muda wa transit umekuwa ni mdogo, kuanzia Dar es Salaam mpaka Jeddah ni masaa 4.5 tu. Ukitazama hapo awali tulikuwa tukipitia transit nchi nyingi, mara tulikuwa tukipita Egypt, mara Oman, mara Qataria, mara Dubai. Kwa hiyo hii ilikuwa inaleta uzito mwingi kwa Watanzania na hasa watu wazima kupitia transit zote zile, na wanapofika kule wanakuwa wameshachoka hata kabla kuanza ibada. Lakini neema kubwa, na sisi tumekuwa ni taasisi za kwanza kabisa kutumia hii huduma ya ndege ya Saudia, na ni faraja kubwa kwa Watanzania wote. Alhamdulillah, hii ni bishara njema ambayo pia nataka niwaletee Watanzania wote mahali ambao walipo, na ni fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imekuwa wajibu sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatakiwa ilete changamoto na hamasa kubwa hasatan kwa vijana na watu wazima, wanawake kwa wanaume, waweze kutimiza hizi ibada hasatan ya haji ambayo ni nguzo kati ya nguzo ya dini ya Kiislamu kama vile swala. Kwa hivyo yeyote aliyekuwa na uwezo wa kufanya safari hii basi anatakiwa achukue fursa hii kwa haraka, aweze kutimiza hii nguzo. Sisi kama taasisi ya IbnBatuta ambayo nilitangulia kusema tupo katika jengo la Bin Sulum Plaza, mtaa wa Livingstone na Pemba, ghorofa ya kwanza. Tunawakaribisha kwa ajili ya huduma hii. Insha Allahu Mwenyezi Mungu akijalia, baada ya kurudi katika hii ibada ya umra, kutakuwa na trip nyingine takriban kila mwezi. Kwanza tunafanya safari za umra kwa bei tofauti kulingana na gharama za ndege ambazo zinabadilika badilika, lakini hija ambayo tunategemea kwanza safari tarehe 21 mwezi wa 6 na tutarudi tarehe 9 mwezi wa 7. Hii tumepanga kwa wale watu ambao watakaweza kulipa ndani ya mwezi wa Ramadhani dola 5,800. Na insha Allah huduma zetu zitakuwa nzuri, hoteli zitakuwa karibu na haram, Makka na Madina yote. Na kwa wale ambao watakaochelewa na wakaanza kulipa baada ya mwezi wa Ramadhani itakuwa dola 6,300. Kwa hivyo hii ni hamasa kuu kwa wale ambao watakaweza kulipa mapema, waweze kufanya hivyo na waanze maandalizi ya hii ibada kuu ya Ramadhan ya Hija ambayo ni nguzo kati ya nguzo tano za Kiislamu. Hapo nawatakia kila la kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki Watanzania wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na balaa la kila aina. Allah Subhanahu wa Ta'ala ailinde serikali yetu na atupatie viongozi ambao watakaotusaidia, atupatie mvua ya kutosha na atupatie baraka nyingi. Kwa hivyo hii ni dua yangu kwa nchi nzima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala naomba aikubali hii dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Bwana Bakari Kila Bakari. Si kweli kwamba dunia sasa hivi watu wanasema kwamba wazee ndio wenye kufanya ibada tu, sio kweli, kwa sababu kwa taratibu zilivyo hata kidini, kuna wale watu wanaitwa shabab. Shababu ni mtu ambaye hajafikisha miaka 40, ambaye atakitokea vita vya Kiislamu au vita vyovyote vile, wanakuwa ni watu ambao wa kwanza kufika kwenda kupambana. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna hodi wala kwa Mungu hakuna karibu, milango iko wazi muda wote. Kwa hiyo safari ya kwenda kuona umra, kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu au kwenda haji ni safari ambayo inahitajika kwa mtu yoyote na masaa yoyote yale. Kwa hiyo vijana wenzangu, watu wazima, lakini sana kwa sisi vijana tunahitajika sana tumweke Mungu mbele.
Asante. Umechagua kusafiri na IbnBatuta, labda unategemea nini?
Nategemea neema tu, neema, nategemea neema na nategemea kufanya ibada yangu vizuri, usalama zaidi, kufanya ibada yangu kwa furaha, kwa nafsi yangu ikiwa imekunjuka, na ikiwa kama kuna mtu yoyote ambaye nimemkosea katika dunia hii, basi namuomba samani, na ikiwa na mimi pia kuna wale ambao nimewakosea pia naomba pia nimewasamehe fi dunia wal akhirah. Hii nafasi ni nafasi ya pekee sana ambayo kupata ni wachache wenye kupata.
Alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mungu kwa kuamsha salama kuanza safari hii rasmi siku ya leo. Basi bila shaka mimi kwa jina nafahamika kama Idi Mfinanga, ni mweka hazina wa Juvikiba mkoa wa Singida, mweka hazina wa Majma al Ahbabu mkoa wa Singida. Kwa hiyo kwa upande wa vijana nimewakilisha vizuri kwa upande wa Singida, alhamdulillah.
Kwa nini umechagua IbnBatuta ndio ikusafirishe na ikiwa ilhali kuna taasisi nyingi ambazo zinajitangaza katika kuandaa safari hii?
Nimechagua taasisi kutokana na maandalizi. Maandalizi yao kwanza ni mazuri, utaratibu kwanza ni mzuri na hakuna usumbufu wowote uliopatikana toka nimefanya utaratibu wa kujisajili, sikupata usumbufu wote wala sikusumbuliwa na mtu yoyote mpaka hii leo nimekuja hapa niko na tiketi yangu mkononi. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Tunakushukuru sana na tunakutakia ibada ya Umra yenye kukubalika.
Inshallah, inshallah, alhamdulillah.
Shukran.
Shukrani.
Naam, mtazamaji, tukiwa bado tuko hapa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam, na mbele yangu hapa ninaye afisa mtendaji mkuu ama director wa IbnBatuta Tours Limited, Abdurrahim Tumaini. Ana yepi ya kutuambia juu ya hija ya mwaka 2023, maandalizi yakoje na ana wito gani kwa Watanzania? Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwaita mahujaji wa mwaka huu 2023 ambao ni sawasawa na mwaka 1444 Hijria, kwamba IbnBatuta tumejiandaa vizuri sana, na ukiangalia sisi mwaka huu tuna package mbili. Package ya kwanza ya standard ambayo ni dola 6300 na package ya VIP ambayo itakuwa ni dola 18,000. Na kusudia package ya VIP dola 18,000, yani mambo yote kuanzia safari ya ndege mpaka ndani kule ni VIP kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha mahujaji waje kujiandikisha, nafasi bado zipo, waje kwa wingi zaidi. Tunawaita karibuni sana IbnBatuta Tours Limited.
Naam, labda kwa wakati huu unasafiri kuelekea nchini Saudi Arabia kwenye ibada ya Umra. Je, mipango imekwisha kamilika kwa ajili ya maandalizi ya kuwabeba mahujaji pindi mtakaporejea kutoka katika ibada ya Umra?
Naam, hivi tunavyoenda sasa hivi tunasafiri kwenda kupeleka Umra 10 la mwisho la Ramadhan.
Maandalizi yote yatakuwa yako tayari mpaka tukirejea hapa Tanzania kwa ajili ya hija ya standard na VIP. Kwa hiyo tunawakaribisha mahujaji wetu wote waje wajiandikishe mapema na kulipia mapema ili kuepuka usumbufu unaojitokeza huku mwishoni.
Na kumekuwa na taasisi zinajitokeza ambazo hazikuidhinishwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA pamoja na Haji Mission ambao ndio wasimamizi wakuu wa usafirishaji wa mahujaji kwenda nchini Saudi Arabia. Wewe kutoka IbnBatuta una wito gani kwao na una wito gani kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na Haji Mission?
Kwanza kabisa ningependa kuwapongeza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa kusimamia hili jambo la hija. La pili, ushauri wangu kwao ni kwamba wazidi kudhibiti hizi taasisi kama walivyozipa vibali, ni taasisi zenye vibali tu ndio waweze kufanya nini, kupeleka mahujaji. Na upande wa pili wa mahujaji wawe makini sana, wafuate taasisi ambazo zimesajiliwa na zimethibitishwa na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, ambao ni wanashughulika na mambo ya bitha, mambo ya hija. Kwa hiyo wawe makini sana mahujaji wakati wanajiandikisha.
Kwa hakika yamekuwa ni mazungumzo mazuri yenye fanaka na yenye kutia hamu. Unaona watu mbalimbali wanaosafiri, miongoni mwao ni vijana wadogo kabisa, kadhalika na wazee, watu wazima. Yote hayo umepata kuyasikia. Sasa kinachobaki ni wewe ambaye unatazama matangazo haya kupitia hapa IbnBatuta TV, na wewe kama si mmoja kati ya watu ambao wamejaliwa kutekeleza ibada hii, basi tunakusihi ama nakusihi ndugu yangu, jipange, hebu jitengeneze kwa ajili ya kufanya safari hii kuelekea kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa ajili ya kulia na yale ambayo umekwisha yatanguliza katika mlango wa madhambi, ili Mwenyezi Mungu akakusamehe na kukuweka katika pepo yake ya Firdausi. Tunayafanya haya ili kuleta hamasa kwa vijana, kwa watu mbalimbali, ili kuifanya ibada hii iwe ni ibada muhimu kama vile tunavyotangaziwa kwamba ibada hii ni muhimu. Mfano hija ni muhimu katika umri wako mara moja, katika wale waliobalehe na kuendelea, lakini waliojaliwa mali. Lakini ibada ya umra kuifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefanya ibada ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa sawa amefanya ibada ya haji pamoja na yeye. Kwa hiyo hivyo basi tuichukue uzito huu wa jambo hili ili tuweze kulikimbilia popote pale ulipo mtazamaji. Mpaka wakati mwingine, mimi nikutakia kila la kheri, na insha Allah tutakaporejea hapa nyumbani tutaelezana mengi kuhusiana na IbnBatuta TV. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.